Zaidi ya shilingi milioni 200 zinatarajiwa kukusanywa na mahakama kwa mwaka wa fedha 2016-2017 katika mpango wa kukusanya mapato kupitia Benki ya Watu wa Zanzibar kwa kupitia ada za mahakama ikiwemo faini. Maulidi Kipevu ameandaa taarifa ifuatayo.
Taifa, naibu mrajisi wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Ali Ameri amesema mpango huo una lengo la kuimarisha ukusanyaji wa mapato na tayari mahakama imeshajipanga kwa utekelezaji.
Tumejipanga kuanzia tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka 2016, ada zote au makusanyo yote ambayo yanalipwa mahakamani, ikiwa kwamba ni fedha za faini, ufunguaji wa kesi na huduma nyingine kama passport, kwamba wahusika wanatakiwa kulipa fedha hizo kupitia benki. Tumefanya hivi kwa sababu ya kudhibiti mapato ambayo yanatokana na huduma zetu.
Amesema kwa mwaka wa fedha 2015-2016 mahakama ilipangiwa kukusanya shilingi milioni 120 na hadi kufikia Februari mwaka huu imekusanya zaidi ya shilingi milioni 140.
Tegemea kukusanya karibu shilingi milioni 200 kwa mwaka huu wa bajeti.
Mpango huo utakaoanzia Aprili mosi mwaka huu utafanikiwa kwa kuanza kulipia ada zote Benki ya Watu wa Zanzibar na kuondokana na mfumo uliozoeleka wa kulipia keshi mahakamani.
Kwa hivyo naomba sana wananchi kwamba mahakama nani watakuja tu baada ya kwamba kuonyesha udhibiti kwamba wamelipa ada inayotakiwa, fedha zinazotakiwa kutokana na huduma, na hapo mahakama itawapatia risiti kama kawaida.
Nao wadau wa mahakama wamesema kwamba mpango huo utaondosha urasimu na si wa mgeni kwa wananchi.
Kwa mimi nimelipokea kama ni swala la kimsingi, kwa sababu si mahakama imeanza, japo ni sehemu ya vyombo vya sheria, lakini limeanzia hata uhamiaji. Malipo yake yote unaenda unalipa kule na unakuja unapata huduma isiyokuwa ina urasimu. Kwa hiyo sioni kama limeongeza kitu kinachoumiza jamii zaidi ya kuweka uwazi katika malipo.
Na utapunguza zogo, utapunguza hata mambo ya wizi.
Mawazo yangu, kulipia benki sio mbaya sana, sababu inaondoa baadhi ya usumbufu fulani.
Nikiripoti naitwa Maulidi Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.